Lindi.
Mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Edward Lowassa amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Geita kuwa atahakikisha anawasimamia wachimbaji ili waweze kupata maeneo ya uchimbaji, lengo likiwa ni kuhakikisha rasilimali iliyopo ya dhahabu inawanufaisha kwanza wachimbaji wazawa. Mwandishi wetu Salma Mrisho na fafanuzi zaidi.
Mheshimiwa Lowassa amewasili mjini Geita na kuzungumza na wananchi wa Geita. Amesema kuna vipaumbele kadhaa ambavyo atavitilia mkazo, baadhi yake ni kama elimu, afya, bila kusahau kundi la wachimbaji ambao wengi wao mkoani hapa wanategemea uchimbaji kuendesha maisha yao.
Lakini kwa nini nataka urais? Nataka urais kwa sababu nimechoshwa na umaskini. Nimechoshwa kuimba habari ya umaskini miaka 50 baada ya uhuru. Nimechoshwa na mlo mmoja badala ya milo mitatu. Nimechoshwa badala ya ng'ombe mbili ng'ombe 10. Nimechoshwa badala ya mbuzi watatu mbuzi 20. Na Baba wa Taifa alikutuambia umaskini si amri ya Mungu.
Ameongeza kuwa mapokezi ya Geita amemfanya kuwa na imani ya kuwa atampa nafasi aweze kuongoza nchi ya Tanzania kwa uadilifu na mabadiliko ambayo Tanzania watajivunia.
Sasa na wachimbaji wadogo wadogo, natoa maelezo yafuatayo. Nimeshatoa mahali pengine. Kuna malalamiko mengi juu ya wachimbaji wadogo wadogo, wananyimwa maeneo, wanadhulumiwa na kadhalika. Nikiingia madarakani, nisikizeni vizuri, nitaunda tume ya kuchunguza jambo hili ili ihakikishe kwamba tunapata zaidi kuliko mgeni. Pale ambapo mkataba umempendelea mgeni, nitaufutilia mbali na kuanza upya.
Naye mbunge wa jimbo la Geita mjini Rogers Luhega amemwambia mgombea urais Lowassa kuwa kero kubwa inayoumiza wananchi wa Geita pia ni suala la maji.
Mpaka Shinyanga. Wananchi wa Geita, Mheshimiwa Rais, mpaka leo tuna staff, tunakufa kwa kiu, tuna magonjwa ya tumbo na minyoo, amiba 70% wana Geita, kwa sababu hatuna maji safi na salama. Mpaka leo hatuna maji ya bomba. Maji, Mheshimiwa Rais, yako kilomita 25 hapo Nungwe, Ziwa Victoria, mpaka hapa Geita mjini.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kutambua mabadiliko ya kweli yapo ndani ya UKAWA endapo watafanya maamuzi sahihi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.